Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ukidondosha kitu, yani atakufokea. Unasema bahati mbaya, bahati mbaya ndio nini? Wewe mzembe. Sasa siku moja akadondosha kitu. Na yeye nikaona kweli bahati mbaya amedondosha kitu. Nikasema hivi huyu anajitambua? Nikamwambia sasa, umeona umedondosha kwa bahati mbaya. Sasa usiwe mtu wa kuona wengine hawawezi kuwa na bahati mbaya alafu wewe ndio una bahati mbaya. Umeona? Sasa mwanadamu hapaswi kuangalia makosa ya watu wengine bila kuangalia ya kwake. Ndio maana ni majuzi hapa hapa nilisema hivi, ukimwona mtu ambaye akifika kwako anakuletea habari za kuwasema watu wengine, alafu yeye asiseme ya kwake, huyo si mkamilifu. Lakini yule atakayesema ya watu alafu akamaliza ya watu na yeye akakaa anasema, unanijua na mimi kwa kweli, mimi ndugu yangu nikwambie ukweli, mimi huwa nadokoa mboga. Mume wangu huwa akinipa hela kwa kweli, yani najikuta nimekata zingine na ficha, na ficha na dua zingine na ficha. Yani huyo mtu ni mkamilifu na anahitaji msaada na ni rahisi kusaidika. Bwana msaidie sana. Sasa kama huwezi kujiweka wazi kwa mambo ya maisha yako, huwezi kujiweka wazi, manake ni sawasawa na huyo jirani yako. Ukiweka mambo yake wazi, ujue ataumia kama wewe unavyoumia. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema ametuumba kwa mfano wake. Unajua Mungu hadhalilishi. Mungu haanikaji mambo ya watu hadharani. Amen. Mungu haanikaji mambo ya watu hadharani. Ila Mungu anatengeneza mazingira ya kusaidia, ya kumsaidia mtu ili atoke kwenye tabu ama kwenye shida ama kwenye tabia ambayo si nzuri. Atoke huko. Atoke huko. Amen. Amen.
Amen.
Na Mungu angekuwa mumbea, samahani nimetumia neno gumu. Mungu angekuwa mbea, angekuwa kila siku anafunua mambo yetu, mpaka mawazo. Mpaka mawazo angekuwa anatuwekea wazi. Unawaza tu vibaya, alafu na Mungu anafunua, angalia, nilikuwa ninawaza vibaya. Tumekaa wawili, tuko na baba Meki, alafu anapita mama ameumbika vizuri, alafu baba Meki au mchungaji anawaza vibaya, Mungu anafunua, angalia ni mchungaji ilikuwa linamtamani yule mwanaume. Yaani tungekuwa tunaumbuka kila siku wapendwa. Haleluya. Tungekuwa tunaumbuka, lakini anatuvumilia ili atufikishe kwenye ukamilifu anavyoendelea kutufunza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeona katika kitabu cha Wafilipi anasema Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote baada ya kuonyesha upendo kwake yeye aliyemtuma. Kwa kama tunataka kuinuliwa, kama tunataka kufika katika viwango fulani vya kimungu, ni lazima tuonyeshe upendo kwa Mungu. Na ni lazima pia tuonyeshe upendo kwa jirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kwa nini makanisani watu huwa wanafarakana?
Kwa nini kwenye familia unakuta kuna familia, kuna ukoo, yaani ule ukoo wamegawanyika vipande viwili. Ukoo huo 10 wanapatana, wengine 15 hawapatani na hawa. Mimi nilishawahi kuyasikia, sijui kama wewe ulishawahi kuyaona. Lakini makanisa unakuta watu wa kanisani, kuna watu fulani wanapatana, wengine fulani wanapatana, na hili kundi haliwezi kupatana na kundi hili. Ulishawahi kuyasikia hayo? Hapa kwetu hayapo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta kundi hili linapatana, lakini halikutani na kundi la pili. Manake kuna chuki imeingia. Sasa tunapokuwa na chuki ya migawanyiko ya matabaka, maana yake tunamfukuza Mungu, tunamfanya Mungu asiweze kushughulika ndani ya kanisa katika viwango ambavyo vinastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo wa Nzuguni, Mungu atupe neema. Hiyo neema ipo. Amen. Hiyo neema ipo. Tunapaswa kuikubali kwamba Mungu ametupa neema ya wokovu, ametupa neema ya kuitwa watoto wa Mungu, ametupa neema ya kuwa katika familia ya Mungu. Sasa ni lazima tuishi kama wana family. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kama wanafamilia bila kubaguana. Haleluya, haleluya. Bila kubaguana. Bila kubaguana. Unaona wale jamaa zangu kule nyuma. Unawaona? Unaona? Wale wamekutana hapa kanisani, hawaishi pamoja, si ndio? Hawaishi pamoja, lakini wanavyofurahiana, yani utafikiri wameshazoeana maisha. Utafikiri wameshazoeana maisha. Lakini wamekutana huko kanisani, kila mmoja akimaliza ibada atakwenda kwake, ataenda kwake. Hawana kinyongo. Na hata ikitokea bahati mbaya wakaumizana, mmoja analia, akimaliza tu anarudi tena kucheza. Sasa subutu mimi na wewe tugombane, miaka 5 hatujasalimiana. Amen. Hata kama tutaombana msamaha, hata kama tutaombana msamaha, siku nikikaa na mtu mwingine nitaanza kumwelezea mambo ambayo tulishayazika, tunayafukua tena. Huo sio Ukristo. Sio Ukristo. Ukristo, tukisamehe tunapaswa kusahau. Tukisamehe unaweza kwenye memory isifutike, lakini usiwe na tamaa ya kuwasha kilichopo kwenye memory. Si ukiwa na flash yako kuna vitu vingi. Kuna kitu ambacho nasema hiki ni cha muhimu leo niki display, si ndio? Alafu hivi vingine havina maana leo siwezi kuvi display. Kwa hiyo una uwezo wa kudisplay au kuto display, ni maamuzi yako. Sasa ukiwa mtu wa kudisplay yaliyo mazuri ambayo yalishasahaulika, yameshakuwa rejected, unayafukua, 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 unachafua hali ya hewa. Unachafua hali ya hewa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tuangalie faida sita. Nina muda mzuri. Tuangalie faida sita za kumpenda Mungu. Namba moja. Namba moja. Ukimpenda Mungu ni rahisi Mungu kukuitikia. Narudia tena. Faida ya kwanza ya kumpenda Mungu, unapomwita anaitika. Zaburi ya 91:25, mwalimu. Zaburi ya 91 mstari wa 15. Zaburi Ya 91 mstari wa 15.
Biblia inasema hivi,
Naam.
15 inasema, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kwanza tumeona unapomuita Mungu, unapompenda Mungu, ukimwita atakuitikia. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo ni mwandishi wa Zaburi hiyo, Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa 15 anasema, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Wangapi walishawahi kupita kwenye taabu? Mimi namba moja, si ndio? Na inawezekana hata sasa hivi kuna katabu fulani huko unakapitia. Amen. Kuna katabu huko unakapitia. Sasa unaweza kutengeneza mazingira ya kuondoka kwenye hako katabu kwa kufanya jambo moja tu, kumpenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kurahisisha kutoka kwenye hako katatizo kwa kigezo tu cha kumpenda Mungu. Ndio maana anasema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye katika taabu. Sasa kuna wakati unaweza kuingia kwenye taabu fulani, alafu usipate mtu wa kukuokoa, kwa sababu aliyetakiwa kukuokoa Mr. Jambazi, wewe ulimpiga panga. Sasa unaenda kuzama, hana haja na wewe, anaachana na wewe. Lakini kama ulimtendea jema mtu, atatamani, atafanya jitihada yoyote ili aweze kukusaidia. Aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kukusaidia. Kwa hiyo unaweza kuona upendo wa mwanadamu kwa Mungu unampa faida ya kuitikiwa na Mungu wake. Lakini faida ya pili ni ile ile katika Zaburi ya 91 mstari wa 15. Zaburi ya 91 mstari wa 15b. 15b anasema nitakuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukimpenda Mungu kila wakati atakuwa pamoja naye, atakuwa pamoja na wewe. Amen. Adamu alipomkosea Mungu, Adamu alipomkosea Mungu alitengana na Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Alitengana na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa mbali na Mungu anatengwa na Mungu, si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati Mungu alipotaka kuonyesha wokovu kwa mwanadamu, kusoma katika Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa kuanzia mstari ule wa 18 unaonyesha kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akaazimia kumwacha kwa siri. Amen. Alipoazimia kumwacha kwa siri, malaika Gabrieli akamtokea Yusufu akamwambia, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana atachukua mimba. Imeandikwa atachukua mimba, atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Emmanuel, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kusudi la Yesu kuja kuzaliwa akaishi duniani kama sisi tulivyo, Alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa mwanadamu alipokuwa kwenye dhambi, Mungu alikuwa hana upendo kwake. Sasa nataka uelewe mambo mawili. Uelewe mambo haya mawili. Kuna mtu anaweza kukusaidia kwa sababu tu ya ubinadamu tu alionao, lakini kimsingi kwake huna faida. Amen. Amen. Yaani ni kama tu basi ameamua kufanya utu. Lakini kuna mtu mwingine yani anakusaidia kwa moyo wa ndani kwa sababu wewe uko ndani yake. Kwa nini? Uhusiano wako na yeye ni wa karibu mno, ni wa karibu, ni wa karibu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kuona familia ambayo inakubali familia ya watu wa Mungu, lakini inakubali kuishi na mtu ambaye yani haeleweki, ni mlevi, anadokoa vitu ndani, ukimwachia yani chochote unakuta amepita nacho na anaendelea kuishi kwenye hiyo nyumba? Ulishawahi kuona hivyo? Hamjawahi kuona? Mimi nishawahi kuona. Haleluya. Mimi nishawahi kuona mtoto wa familia mwizi, yaani wakiacha kitu anachokipenda amepita nacho, lakini wanaendelea kuishi naye, ile wanaishi naye tu by favor, kwa neema tu. Amen. Lakini kuna mtoto ambaye amejitunza, anaishi vizuri, na ile familia inaishi naye kwa upendo wa dhati. Yule mwingine mkorofi, si kwamba wanaishi naye kwa dhati. Haleluya. Rafiki yangu hapa mchungaji ana watoto, lakini ana mtoto mwingine. Huwa wakati mwingine napata kuyajua mambo yanayopita pale kwenye familia. Lakini kuna siku moja nilifika kwake, yule mtoto akaja akatupita, alafu akapitiliza jikoni. Alafu mzee ananiambia, yule pale ujue ana njaa, anatafuta chakula. Lakini akiondoka hapo anaenda kumsema vibaya baba yake, anamtangaza kabisa vibaya vibaya. Lakini kwa sababu ni mtoto, unafanyaje? Unaamua kumpenda, lakini sio upendo wa dhati. Bwana zaidi sana. Kwa hiyo kuna watu duniani, hata makanisani, wanapendwa na Mungu tu ili mradi tu Mungu afanyeje? Nishamuumba, ni kiumbe changu, nafanyaje? Haleluya, haleluya. Hii yani unapendwa sasa wafanyeje? Wakupende tu. Wakupende tu. Haleluya. Sasa tunapotaka kuona upendo wa Mungu ukidhihirika katika maisha yetu, ni lazima tumpende, halafu pia ndani ya upendo tuweke utiifu. Tuweke na utiifu. Tunapoweka utiifu, ujue tunachochea mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Na ndipo analeta wokovu juu ya maisha yetu, analeta msaada juu ya maisha yetu, analeta upendeleo juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na sisi tumeonyesha upendo na utiifu kwake. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Faida namba tatu. Faida namba tatu. Kila siku unapompenda Mungu, kila siku atakushibisha. Atafanyaje? Atakushibisha. Haleluya, haleluya.